Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati wetu kukutana na zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Wolper pamoja na Harmonize, vile vile Kajala Masanja. Wolper bana ameweza kufanyiwa interview, amefanyiwa interview, alikuwa anahojiwa kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Tunafahamu Wolper pia ni miongoni mwa wanawake ambao wamewahi kudate, kuwa kwenye mahusiano na Konde Boy. Ni mtu ambaye walikuwa wanapendana sana, waliimbiana paka na nyimbo. Mbaya zaidi sina kazi na kosa sentano kipande, bora ni kuweke wazi, ya nini ni kufiche gambe, tumeumbiwa shida marazi. Enzi hizo bado mapenzi ni ya moto kweli kweli. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku zikishatimia wapenda nao huwa ni maadui. Sasa wameweza kumuuliza kuhusiana na madhara ya pombe, kwamba ukinywa pombe sometimes unaweza kujipelekea ukajikuta unaweza kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Yeye mwanadada Wolper akawa semaje? Yes, of course mimi mwenyewe nishawahi kunywa pombe bana, nikajikutaga nafanya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo anasema kwamba sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pombe nimeshapunguza kwa kiwango ambacho zamani ilikuwa inaonekana mwanamke huyu alikuwa anakunywa sana pombe, lakini sasa hivi amepunguza kwa nafasi kubwa sana, yani akapunguza kwa nafasi kubwa mno. Sasa akaulizwa, kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea kati ya Wolper pamoja kati ya Kajala pamoja na Harmonize itakuwa ni kweli mwamba alilewa pombe? Lakini jibu ambalo ameweza kulitoa mwanadada Wolper ndio kitu ambacho kimefanya watu wengi waseme kwamba mastaa wanapenda sana kuigiza vitu vya uongo. Yeye anakuambia kiukweli hajui chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. Yaani kwamba hajaona chochote, alikuwa very busy, yani yuko busy na shughuli zake za kuingiza pesa na hajui chochote ambacho kinaingia wala kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Watu wanakuambia kwamba Kajala acha kujifanya uko busy wakati Wolper usikute uko busy sana wakati matukio kila peji ya udaku kila sehemu wanamzungumzia Harmonize pamoja na Kajala. Sidhani kama kweli unachokisema ni ukweli kwamba hujui chochote ambacho kinaendelea kati ya watu hawa Paula, Kajala pamoja na Harmonize. Au tusema ni kwamba labda hutaki kumzungumzia Harmonize kwa sababu tayari mlishaachana, hampo tena kwenye mahusiano, ndio maana hutaki kumzungumzia kabisa hata kidogo. Lakini ukweli ni kwamba unajua, anajua chochote, lakini ndio hivyo kaamua kukataa. Huyo akasema kwamba ila Jacqueline bana anajifanya haelewi ya nini kinachoendelea ulimwenguni kuhusiana na ex wake. Jamani mwacheni basi huyu mwanamke anajikutaga ni special mno, eti sijui chochote kinachoendelea wakati we mwenyewe unamjua Konde Boy alishawahi kuvua nguo. Mama P anajitambua siku hizi, huwezi kumuuliza maswali ya mtu asiyejitambua kuwa ana umri gani na anatakiwa afanye kipi na kipi asifanye. Huyu siku hizi ameshakuwa hana mambo mengi kweli kabisa. Huenda hajui au anajua, lakini mimi nachompongeza kasha move na kashabadilika, katoka kule ambako alikuwa mwanzoni na amekuwa mtu mwingine kabisa. Wasema huyu sasa ndo Mama P mwenyewe sasa. Mimi namuelewaga mno, anakuaga na mikakati zake, hawezi kushoboka tu kujibu kitu hata kama kweli anajua kinachoendelea, lakini sio mtu wa kujibujibu hovyo. Wasema wakati naye ni miongoni mwa waliotoa kipochi kwa Konde Boy, na Konde Boy akaja akawavua nguo. Sasa lazima wamuogope Konde Boy, maana ni moto wa kuotea mbali. Sasa kwamba ni kama huyu, ni kama vile hayamhusu of course. Sasa afuatilie ya nini? Wanamjua Harmonize akili yake waga iko hivyo. Akiongea, akiachana na mtu lazima atamuongea. Hata kama asipokuongea leo, ipo siku atakuongea tu. Wakati sasa kwamba ni kama of course sasa hivi kama vile kabadilika Mama P, yani hana tena shobo shobo za kwanza kuongelea ongelea wasanii. Mimi nampenda sana. Kwa sababu mimi nasikia huyu mwanamke kashaachwa na mwanaume wake, wameshablokiana. Hivi ni kweli? Itakuwa mambo yameshaenda ndivyo sivyo, lakini sio kivile sana. Lakini wanakuambia mapenzi ni kama vile yanaenda kuwa mwisho kabisa, wanaenda kuchokana sasa. Wakishaanzaga mambo kama haya basi ujue hali sio nzuri kiukweli.
Wanasema kwamba hapana bana jamani, mimi nasemaje? Wolper sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, hana mambo ya ajabu ajabu tena kama ambavyo ilivyokuwaga zamani. Kwamba yote kwa yote, hawa wote Konde Boy kashawatumia na ameshawaacha. Sasa hivi wanabaki tu kuongea ongea na kulialia. Lakini Konde Boy kazagamua, katupa kule, hana time tena ya kuendelea kuongea na watu kama hawa. Basi kwamba Konde Boy amejua kuwanyosha huu mwaka, amejua kuwanyosha kweli kweli. Kila mwaka tukio, kila mwaka tukio. Huyu ndo wa mwisho, tusubiri tukio jingine linakuja, tuone litakuwa linamhusu nani. Basi kwamba Wolper naona sasa hivi ameshakuwa ni mtu mkubwa. Ameshakuwa mtu mkubwa, anajiheshimu, anamheshimu mume wake pia. Hataki mambo ya kitoto kitoto yaendelee kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ana familia, kwa anaona kabisa anakuelekea ni kuja kujaribia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana anaamua kuwa anajibu short ili mambo mengine yasiwe makubwa yakazuka mengine ambayo sio mazuri. Wasi kwamba Wolper my queen, bora kabisa usimuongelee chochote yule Konde Boy anajiita Konde, maana anajiaibisha mwenyewe. Utajiaibisha mwenyewe. Ukimwongelea tu unaweza kushangaa analipuka kukujibu vibaya. Kwa hiyo ni bora ukakaa kimya tu hivyo hivyo na maisha yakaendelea. Mambo ni kama yalivyo. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja. Maana yake ni kuwa una turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo ja akibrace kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa nasi ewe mwanafamilia wa 2gether Online. See you once you see me kwa updates na info za kutosha zaidi.